Vitu na Mungu, hata kama nimechukua 10 years sijajibiwa, endelea kuamini Yesu, endelea kumtafuta Bwana. Continue seeking God, continue seeking God, continue seeking God. Our God is able, our God is able, our God is able. Yehova anaweza. Our God is able, our God is able, our God is able, our God is able, our God is able. Oh,
Ninajua wewe unanipenda. Nikikataliwa ninajua Baba wanipenda.
Kutoka kitabu chetu cha Wafalme wa Kwanza, chukua Biblia, mlango ni wa 18 mstari wa 41 hadi 40 hadi mwisho 46. Tunataka tusikie maneno ya Mungu hapo, na kichwa cha ujumbe wetu leo ni kwamba Mungu anayejibu maombi. Na ndio sababu mwimbaji alisema anajibu maombi, anajibu maombi, anajibu, ya kwamba yeye anajibu maombi. Ndio sababu tumekuwa hapa na timu yetu nzuri sana, seeking God so that you can live. Seeking God so that you can live. Amen. Now we have been seeking God asubuhi, jioni, mchana, usiku mzima. Sasa tunataka tusikie, when we seek him, what is he going to do? So kichwa chetu ni kwamba Mungu anayejibu maombi. Amen. Tunapomtafuta yeye anasikia na anajibu maombi. Kila mtu ako hapo? Sorry, bado naendelea kutafuta. Nataka kila mtu tuende hapo. So saidia my sister Caro hapo nyuma bet, make sure kwamba amepata hapo. Because nikikimbia tuna hiyo mistari, kama hujapata sitakuwa nimesaidia, sitakuwa nimekusaidia. Ndio ulikuja kwa sababu ya neno. Mlango wa 18 mstari wa 41 hadi 46. Soma kwa jina la Yesu.
Naye Eliya akamwambia Ahabu, haya, inuka ule unywe, kwani pana sauti ya mvua tele. Basi Ahabu akainuka ili ale na kunywa. Naye Eliya akapanda juu mpaka kilele cha Karmeli, akasujudu kifudifudi, akainama uso mpaka magotini. Akamwambia mtumishi wake, kwea sasa utazame upande wa bahari. Akakwea, akatazama na kusema, hakuna kitu. Naye akanena, enenda tena mara saba, mara saba. Ikawa mara ya saba akasema, tazama, wingu linatoka katika bahari, nalo ni ndogo kama mkono wa mtu. Akanena, enenda umwambie Ahabu, tandika ushuke, mvua isikuzuie. Ikawa muda si muda, mbingu zikawa nyeusi kwa mawingu na upepo, ikanyesha mvua nyingi. Ahabu akapanda garini, akaenda zake Yezreeli. Mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Eliya, akajikaza viuno, akapiga mbio mbele ya Ahabu mpaka kuingia Yezreeli. Bwana abariki neno.
Baba, neno lako nimesoma. Hilo tu zaidi ya yote, pamoja na kutoa, kukuabudu katika kutoa. Vitu hivi viwili vimefanya tumekusanyika hapa leo. Asante kwa maana neno lako linaposomwa tunaliheshimu. Kwa wote ambao wamelisikia, nami niliyesimama nitumikie tu Baba kama chombo unavyopenda. Kwa Kristo nimeomba. Amen. Asante, tuketi. Tumekuwa hapa na timu yetu, vile nimesema kwamba unapomtafuta Mungu utaishi. We have been searching God. Na tuliona kwamba kumtafuta Mungu ni jambo ambalo linatakana liwe a lifestyle, ya kwamba maisha yetu iwe ya kumtafuta Mungu.
Sio kumtafuta tu wakati wa shida, si kumtafuta tu kwa sababu tunamtaka dakika hii, si kumtafuta tu kwa sababu ya misiba katika maisha. La asha, tuliona kwamba Mkristo kumtafuta Mungu, it has to be a lifestyle. Uwe upo msalani, uwe upo katika gari lako waendesha, umo ndani ya matatu, naenda kazini, unaenda mahali ambapo unaenda kujishughulisha. Jambo ambalo ni mbele ni kwamba kumweka Mungu mbele katika kumtafuta. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yetu duniani kama kanisa ni kutafuta Bwana kila wakati na kila saa. Kuna watu kwa Biblia ambao tunaposoma neno la Mungu tunaona ya kwamba walimtafuta Mungu na wakaishi. Walimtafuta Mungu na Mungu akawatendea yale ambayo walitaka, na Mungu akawajibu maombi yao. Walipomtafuta Yehova, Yehova aliwasogea na hao wakawekwa huru. Kuna wengine walikuwa na ukoma 10, walipomsogea Mungu katika Kristo walitakasika. Hata yule ambaye alienda mara ya pili kujionyesha kwa kuhani alipona completely, akapona whole. Kwa sababu gani? They did seek God, na Mungu naye akawasogea na akawajibu na maombi yao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuko hapa sasa dakika hii, siku ya leo, ya kwamba tunataka tumuite Mungu ambaye tumekuwa tukimuita tangu tukombolewe, naye anasikia, naye anaenda kutenda. Bwana Yesu asifiwe. Twende katika mistari ambayo tumesoma hapa katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza, tunaona ya kwamba tulikuwa na mzee mmoja ambaye anaitwa Ahab. Ahab alikuwa mfalme katika Israeli, naye alikuwa mfalme aliyeongoza taifa la Israeli kimabavu. Maana hapa ni wakati ambapo Israeli walikuwa wamemcha, wamekataa Mungu, wakamwambia Samueli ya kwamba hata nasi tunataka tuwe kama mataifa mengine, tupate pia mfalme wetu ambaye tutakuwa tunaona kwa macho. Maana Mungu ni mfalme ndio, lakini hatumuoni kwa macho. Kwa hivyo tunahitaji wafalme ambao watakuwa wanatuongoza kwa macho tukiwaona. Hata licha ya Mungu kuwapa hatari ya wafalme, waliendelea kusema tunataka tu wafalme. Mungu akawapa Sauli. Wakachagua Sauli, Mungu akasema ndio huyo, mtawaze Sauli. Baada ya yeye kutawazwa, akafanya maovu mbele za Mungu, akawa mfalme mkora, mjanja, muongo tu. Ndipo Mungu alipokumbuka agano yake na Abrahamu, Isaka na Yakobo, akasema kwamba hata hiyo nimemkataa Sauli, niko na mfalme nimejichagulia, anaitwa Daudi. So Israeli wakaanza kuongozwa na kutawaliwa na wafalme. Mahali ambapo tunasoma kuhusu Ahabu ambaye nimekuambia, huyu Ahabu was the worst evil king ever in Israel. Alikuwa mfalme ambaye alikuwa muovu sana kati ya wafalme wengine wote. Yeye alifanya uovu hata kuzidi Sauli. Na Biblia inasema kwamba alienda as far as kuoa mwanamke ambaye aliitwa Jezebel, ambaye kwao walikuwa wanaabudu miungu, na alipoolewa katika Israeli alikuja na hao miungu 550 ambao waliitwa miungu ama manabii wa Baali. Na alipokuja katika Israeli, Jezebel akaambia Ahabu, ambia Israeli wote waanze kuabudu hii miungu na hawa false prophets. Na kwa sababu ya jambo hili Mungu alikasirika. Ahabu na Jezebel, they were people who were lust for power. Yaani walikuwa na tamaa ya uongozi tu. They went as far as kuua na kuangamiza manabii wa Mungu. Na kwa sababu ya jambo hili Mungu aliye hai alikasirika sana. So Mungu akasema, kwa sababu Ahabu Fanya Israeli mioyo yao imeenda mbali nami. You have turned my nation away from me. Ninaenda kuleta njaa katika nchi. Biblia inasema kwamba hatukukuwa na mvua for 3.5 years. Kulikuwa na njaa, kulikuwa na ukame wa ajabu. Ile unasikia kwamba ukame wa ukame. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema ya kwamba na tulikuwa na nabii, na Biblia inasema kwamba hawa manabii walisimama wima licha ya Ahabu na Jezebel kuua wengi sana. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema ya kwamba ndipo Elisha Mungu akamtumikia, akaita Israeli pamoja na Ahabu wote, akasema mioyo yenu imegeuka mbali, na nyinyi mlikuwa watoto ambao mlikuwa mnafuata Mungu, na sasa hivi mmewacha Mungu, sasa mnafuata Baali. Na katika haya madhabahu ninataka mtafute ndume wawili muwalete, alafu Baali na manabii wake watengeneze madhabahu yao, watoe sacrifice, tuone je, ni Mungu gani ambaye anaenda kudhihirika leo? Ni Mungu gani ambaye atasikia maombi kati ya mimi na manabii wale 450 wa Baali? Biblia inasema nini? Wakatafuta two bulls, Baali wakatengeneza madhabahu zao. Elisha akawaambia kwamba nataka msacrifice bull yenu na muite Baali. Biblia inasema kwamba walianza kuita Baali kuanzia asubuhi mpaka mchana, kuanzia mchana mpaka jioni. Wakafika mahali hata wakaanza kujikatakata ili ya kwamba labda Mungu wao aone damu ya sacrifice ya miili yao, ili ya kwamba apate kujibu. Lakini hakuna Mungu wa Baali alijibu. Neno la Mungu linasema ya kwamba Elijah akafika mahali hata akaanza kuwafanyia mizaha, akawaambia kwamba hebu mwiteni, labda anajishughulisha na wengine, labda atasikia aje haraka, ama labda ameenda safari. Ndio sasa waliposikia hivyo wakazidi kujiumiza sana, wakiita kwa sauti kuu mno. Neno la Mungu linasema hakuna chochote kilicholete utofauti kwa ajili ya maombi yao, kwa ajili ya sacrifice yao. Elijah akawaambia, basi imetosha, mimi sasa nataka pia niite Mungu wangu, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Yakobo na Mungu wa Isaka. Nataka nimuite Mungu ambaye mimi humsiki kila siku. Nataka nimuite Mungu ambaye mimi humtafuta kila wakati. Nataka nimuite Mungu ambaye nimemuita nikaona ananishindia ndani ya maadui. Nataka nimuite Mungu ambaye nimekuwa nikimuita na nimeona anajibu. Nataka nimuite Mungu ambaye nimemuita akavunja laana zangu. Nataka nimuite Mungu ambaye nimemuita akavunja hivyo sababu shetani alinijiunga nazo. Nataka nimuite leo tuone wenu na wangu ni nani atajibu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ndipo Elijah akatengeneza madhabahu, akaweka mawe 12. Mambo hayo tumewahi kuhubiri, ninarudia tu. Akaweka mawe 12, akatengeneza madhabahu zake, akavunja, akamwaga maji, akatakasa, akaomba Mungu, akamwambia Mungu, Baba, leo katika Israeli tunataka tuone ni Mungu yupi anajibu. Na mimi Bwana ninakuomba, umekuwa ukinijibu kila wakati ninapokutafuta, umekuwa pamoja nami. Kazi ambayo nafanya wewe ndio ulinituma, ulinichagua kutoka kwa ukoo, ulinichagua kutoka kwa nyumba niliyozaliwa ndani, ulinichagua kutoka kwa kindred, ulinichagua kutoka kwa ukoo wa kina baba, wa kina mama. Bwana ukanitenga, niko mmoja peke yangu against 450. So Lord, hear my prayer and answer my prayer. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ndipo moto ilitoka mbinguni ikayaramba yale maji, ikateketeza.
Ikachomeka. Mungu akatakabali Elijah, akampenda, na Mungu akajibu maombi. Hata yale maji alimwaga yote, moto kutoka mbinguni ulilamba yale madhabahu na yale maji yote. Elijah akasema, wewe mfalme Ahabu umeona, taifa lote la Israeli mmeona, sasa mnaweza tambua ni Mungu yupi inatakana Israeli watafute na wafuate ili ya kwamba apate kuwajibu. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo Biblia inasema kwa Isaya mstari 11, mstari wa 41.
Mstari wa 41.
Yes.
Naye Eliya akamwambia Ahabu, haya, inuka ule unywe, kwani pana sauti ya mvua tele.
Good.
Bwana abariki neno.
Amen. Kumbuka ya kwamba nchi yote ni dry. Kumbuka ya kwamba ni wakati wa kiangazi. Kumbuka ya kwamba ni wakati ambapo hakuna hata mtu anapanda mimea inamea, kwa sababu it is total famine. It is total drought. Yani drought ni ile drought. Hakuna mvua for 3.5 years. Mvua haijanyesha. Elijah akaambia watu, mmeona ni Mungu gani ambaye inatakana mfuate? Biblia inasema kwamba watu wakalia wakamwamini Mungu, wakatubu dhambi zao. Na walipotubu dhambi zao, neno la Mungu linasema kwamba Elijah akachukua manabii wa Baali akaenda akawaangamiza wote, wote 450, yeye peke yake. Inaweza onekana wewe uko peke yako, maadui wanaokufuata ni wengi. Kazi mpendwa, boss, na hata wale ambao wanafanya kazi, they are all against you and you are just only you. Leo nimekuja kukuambia ya kwamba jinsi Mungu alivyojibu Elijah, huyo ndiye Mungu tunayetafuta, na anajibu wanaomlilia usiku na mchana, anajibu wanaomuita usiku na mchana. Kuanzia leo endelea kuita Bwana. Yeye ni Mungu anayejibu maombi, yeye ni Mungu anayejibu wanyonge, yeye ni Mungu anayejibu wasiokuwa na kitu, naye anabadilisha maisha yao. Sema amina. Ndipo Elijah akamwambia mtumishi wake, ninasikia sauti ya mvua, in verse 41, ninasikia sauti ya mvua kubwa sana, lakini sijaiona. Hata ninaposikia inamaanisha kwamba, haimaanishi kwamba nimetoka tayari in the drought. I'm still in the drought, bado I'm still in the famine season, lakini ninasikia sauti ya Mungu kujibu maombi yangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo, habari ambazo umesikia lakini haujaziona. Kuna mambo ambayo umeyasikia ya kwamba unaenda kupata kazi, ya kwamba unaenda kupata promotion, ya kwamba unaenda kuinuliwa, lakini haujainuliwa. Elijah aliposikia habari hizi hakukosa kumwamini Mungu, aliendelea kumtafuta Mungu hata licha ya kusikia sauti. Mkristo ambaye anatafuta Mungu, hata akisikia kwamba kuna pesa ndio hizo imeandaliwa, you have been looking for a loan, wanasema utapata, lakini hazijaingia. You are still in dry seasons, lakini kuna habari unasikia nzuri. Endelea kumtafuta Bwana, endelea kumtafuta Mungu, endelea kumuita Mungu, endelea kumtafuta Mungu, kwa sababu yeye anapotenda haangalii drought, haangalii hali yako, haangalii sura, haangalii sura ya mtu, haangalii unene na ukubwa na udogo wako. Mungu anaangalia mioyo. Mungu anaangalia mioyo, mioyo ya wanaomtafuta. Sema amina, sema amen. So Elijah anamwambia, ninasikia sauti ya mvua. Na aliposikia sauti ya mvua, Biblia inasema kwamba alienda katika mlima akaketi chini, akatumana mwambie Ahabu ale na kunywa na atoke mbio, kwa sababu kuna mvua ya abundance ya ajabu. We have been seeking God. Kuna mvua ya baraka inakuja, kuna mvua ya uponyaji inakuja, kuna mvua ya kuvunja laana inakuja, kuna Mvua ya kuvunja ukimwi inakuja. Kuna mvua ya kuvunja kansa inakuja. Kuna mvua ya kuinuliwa inakuja. Kuna mvua ya kubariki watu inakuja. Kutoka si kwa mwanadamu bali kutoka kwa nani? Kwa Yesu. Inakuja. Biblia inasema baada ya kukula na akaenda, Elijah alienda akaketi chini. Inaitwa posture. So Elijah alienda akakaa chini. Alipoketi chini, alichukua kichwa chake akainamishwa ndani ya magoti. Okay, it is very hard to do it, but just understand. Akainamisha kichwa kwa magoti. Alipoinamisha kichwa, inamaanisha kwamba alikuwa anaomba Mungu earnestly. Alikuwa anatafuta Mungu kwa bidii sana. Anamwambia kwamba Bwana, for 3.5 years I said no rain, we didn't have rain. We have been worshiping Baal and you got annoyed with us as a nation of Israel. But now ninakutazama, ninakuita, sikia maombi yetu. He prayed earnestly by surrendering his will unto the Lord. And the Bible says, wakati ambapo alinamisha kichwa ndani ya miguu, akamlilia Mungu, akaita mtumishi wake akamwambia, nenda uangalie at the sea, ni nini ambayo iko huko. Wakati ambapo mtumishi alienda, akaenda hakuona kitu, akarudi akamwambia, baba, sijaona kitu. Akamwambia, nenda uone tena. Alipoenda mara ya sita, mara ya saba, akasema, nabii wa Mungu, nimeona mkono kama mfano wa mtu, wingu ndogo inainuka na liko in the sky. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo Elijah akamwambia, nenda ambie hapa apande farasi zake aende in the palace, because what is going to happen, it has never happened before. Tumekuwa hapa kwa mkutano, ninajua inaweza onekana upuzi kwa wengine, lakini for some of us who know the working of the Lord, hii mkutano haitakuwa bure. Watu wanaenda kuvuna vitu, watu wanaenda kuinuliwa, walio tayari wanaenda kubarikiwa, na itakuwa sio kawaida. Wale waliokucheka wataona, watasema nani alitenda? Watasema kuna mkutano tulikuwa nao wa mwaka wa 25, nilimuona Mungu. Kuna mtu hapo wewe uone Mungu, kanisani uone Mungu, kwa watoto uone Mungu, kwa tumbo yako uone Mungu, kwa mwili wako uone Mungu, katika jina la Yesu. Yaani vitu vilibadilika mara moja tu. Na Elijah naye alipoona hivyo, Biblia inasema katika last verse, mstari wa kwanza hapo chini inasema kwamba naye mkono wa Mungu ulikuwa pamoja na Elijah. Akachukua ile naivera, wacha tuiite naivera, ile lori akafunga ili ya kwamba isimtatize. Akatoka mbio, akashinda hata mfalme, akashinda farasi ambao wanakimbia sana. Biblia inasema kwamba alikimbia mbio za ajabu, akashinda kila mtu ambaye alikuwa anakimbia. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaweza kujifunza nini? Tunaona ya kwamba Mungu wetu ni Mungu ambaye anajibu maombi, naye anapojibu maombi, Elijah was in a drought, but still sought God in prayer. Nisome mstari wa 42 mbio mbio sasa. Sasa twende mbio mbio.
Mstari wa 42. Basi Ahabu akainuka ili ale na kunywa, naye Eliya akapanda juu mpaka kilele cha Karmeli, akasujudu kifudifudi, akainama uso mpaka magotini.
Good.
Bwana bariki neno.
Amen. Elijah akafuata mbio wakati ambapo Mungu alisema kwamba naenda kunyesha mvua. Elijah akasikia sauti ya mvua, hakuacha kuomba. Neno la Mungu linasema ya kwamba alichukua miguu yake, akachukua kichwa chake akaingiza ndani ya miguu, yani praying earnestly, very hard. Haikupatikana kwa urahisi. Yeye kusikia sauti haikumaanisha kwamba mvua imeshakuja, haikumaanisha kwamba Elijah tayari yeye ametengwa na drought. Hapana, haikuwa still ndani ya drought, na akaendelea kuita Mungu, naye Mungu akajibu. Mpendwa, nataka nikwambie ya kwamba kuna mambo ambayo umekuwa ukienda ndani, kuna mambo ambayo imekuwa Sumbua. Kuna vita ambavyo umekuwa ukipigana for over 10 years, for over 12 years, for over 30 years. Haimaanishi kwamba umetoka ndani, lakini tunapomtafuta Bwana katika mwaka wa 25, Mungu anasema ya kwamba vitu vinaenda kubadilika, maombi yako yanaenda kujibu, maombi yako yanaenda kujibu, maombi yako yanaenda kujibu. Yeye anajibu maombi, yeye anajibu maombi. Haimaanishi hali ulio ndani, haimaanishi vile ulivyo, lakini unapomtafuta yeye Bwana anasikia. Mungu asikie maombi yako, Mungu akujibu maombi yako, Yesu akujibu maombi yako, Yehova asikie maombi yako. Sema amina. Kuna wakati mwingine niingie deep ndani kidogo. Kuna wakati mwingine unaweza kuwa hauna kazi na kila mtu anajua kwamba hauna kazi, lakini unasikia sauti ya kwamba ninaenda kupata kazi, lakini wale ambao wanakuona, they still see you in the drought season, na unaambia watu Mungu anaweza. Huyu bado anasumbuana, huyu bado ni bado. Yaani wanaangalia situation ambayo uko ndani ya famine, wanaangalia situation ambayo uko ndani ya drought, lakini Mungu ambaye anazungumza, ambaye anaona sio wanadamu wanavyoona, anasema ya kwamba anaenda kujibu maombi, anaenda kukutoa ndani ya drought, anaenda kukutoa ndani ya famine, anakutoa katika hali ambayo uko ndani. Yesu anakutoa katika hali hiyo. Sema, ninatolewa leo katika hali ambayo niko ndani, katika jina. Ulizaliwa katika ukoo ya watu ambao walikuwa hawajengi nyumba. Ukija Nairobi kusema ninataka kwenda kujenga, watu wa ukoo wa kwenu wanasema haka kanajisumbulia nini kwa kusema anataka kwenda kujenga? Huyu anajisumbua kila wakati, ukienda kwake, naenda kujenga, naenda kujenga. Wewe unaposema naenda kujenga, kuna sauti ya Mungu inazungumza ndani mwako. Kuna sauti ambayo unasikia Yesu ananena, anasema lazima utajenga. Lakini shetani na mwanadamu wanasema kwamba you will not, kwa sababu bado haujajenga. You are still in the same position, you are still in the same drought, you are still in the same position of famine. Lakini wewe kuangalia vitu ni tofauti. Tunaomba watu hapa ambao wanatafuta uso wa Bwana waone vitu inanadhalewa, waone mambo inanadhalewa, waone Kristo inanadhalewa, waone maneno inanadhalewa, watakaofungua mioyo yao waone mambo inanadhalewa. Ona mambo ya Mungu, ona mambo ya ushindi, ona mambo ya kuinuliwa, ona vile Yesu anafanya. Samehewa dhambi, wekwa huru na Yesu. Haleluya! Yes. Wakikucheka waambie Yesu, vile wewe unaniona ni sawa, bado mimi ninaeja. I'm still in the drought, lakini naendelea kuomba. Nimesema mvua inakuja, nimesikia sauti lakini sijaiona. I'm still in the drought, but I know the God whom is telling me kwamba anaenda kunitendea. Yeye yu hai na anaenda kutenda. Kuna mtu ambaye umeagizwa vitu na Mungu, hata kama nimechukua 10 years sijajibiwa, endelea kuamini Yesu, endelea kumtafuta Bwana. Continue seeking God, continue seeking God, continue seeking God. Our God is able, our God is able, our God is able. Yehova anaweza. Our God is able, our God is able, our God is able, our God is able, our God is able. Oh, our God is able. Why is he able? Because when he did seek him, he did stop the unstoppable. Alinyamazisha sauti ya Baali, alisimamisha uongo wa Baali, alisimamisha porojo ya Baali. Bwana wangu yu hai. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua Mungu ambaye tunamwabudu, yeye ni Mungu wa maajabu, yeye ni Mungu anayeweza, yeye ni Mungu aliyetuita, alituita katika haki. Jina lake ni nani? Yesu. Haleluya!
When you are fighting the cross, you are a witch and a sin witch. Yaani mchawi asiyeonekana wazi kwa macho ya watu. Lakini tuna Yesu, tunaye Yesu mwana wa Mungu, tunaye Yesu mwana wa Mungu. Anaposema anatenda, anatenda. Yeye anaokoa waliokombolewa, yeye anaokoa waliokombolewa. Tumekombolewa maana alituokoa. Asikie kilio chako, ajibu maombi yako, akushindie mpendwa. Yesu ana, Yesu ana, Yesu ana, Yesu ana. The Bible says Elijah was still in drought, and when he prayed, he continued seeking the Lord, and he heard a voice ya mvua, sauti ya mvua, which means God had answered his prayer. Ya kwamba Elijah, jiandae. Leo nimekuja kuambia mtu hapa, ujiandae kwa baraka ambazo zinakuja, jiandae kwa uponyaji ambayo inakuja, jiandae kwa kazi ambayo inakuja, jiandae kwa watoto ambayo inakuja, jiandae kwa shamba ambalo acha, jiandae kwa uzao. Ambia mwenzako jiandae, ambia mwenzako jiandae, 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 mwambie jiandae, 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 mwambie jiandae, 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 mwambie jiandae, jiandae kwa baraka, mwambie jiandae, jiandae, mwambie jiandae, jiandae, mwambie jiandae, mwambie jiandae, mwambie jiandae, jiandae, mwambie jiandae, jiandae, sema jiandae. Oh, hallelujah. This means even if there is drought, I'll continue preaching. Even if there is drought, I'll continue serving God. Even if there is drought, I'm in drought, I'll continue preaching Christ. Even if I'm in drought, I'll continue seeking God. I'll continue seeking God. I'll continue seeking God. Just seek Him, my brother. Continue seeking God. Continue seeking God. Endelea kumtafuta, maana yeye ana. Watu wakitafuta dini, wewe jua yule ambaye unatafuta. Watu wanapotafuta umaarufu wa ukoo na tribe zao, wewe tafuta Yesu. Wewe tafuta Yesu. Wewe tafuta Yesu. Bado kuna kansa, usichoke kutafuta Bwana. Amesema utapona, na anaponya, na anaponya, na anaponya. Sema amina. Even if things delayed, but he continued looking. Yaani mtumishi wa Elijah aliendelea kutazama, hakuchoka, hakucomplain, aliendelea kutafuta, aliendelea kutazama, lakini bado kuna drought. Sauti imesikika, umesikia kuna fununu ya interview, utaitwa kazi, unaenda kuchaguliwa kati ya wengine wote. Hujachaguliwa, lakini Mungu amepitisha, wewe sasa unachaguliwa, mvua itanyesha. He did not even faint. Mtumishi aliangalia nini ambayo inatoka baharini, nini ambayo iko in the sky. Kaenda. Sijaona kitu. Baba, sijaona kitu. Elisha akaomba, akamwambia tena nenda. Karudi mara ya sita, baba, sijaona kitu. Akamwambia usichoke, nenda tena. This time I have seen something. He came with different answers. Akamwambia, Daddy, nimeona mkono, yaani wingu mfano mkono wa mtu. It is in the sky. Baba akamwambia, what do you think reigned in Elijah's mind? Ya kwamba baba, sina cha kusema, asante.
Elisha akamwambia, ambia mfalme, ambia kila mtu akimbie. Maana maneno ambayo inaenda kutendeka haijawahi kutendeka tena. In Cornerstone Pentecostal Ministry of God, Biblia inasema kwamba ukimwamini Mungu, ukimtumainia Mungu, kuna vitu Mungu anaenda kutenda, na si atatenda, ameanza kutenda. Ameanza kutenda. Ameanza kutenda. Ameanza kutenda. Tunamwamini Mungu anayetenda. Tunamwamini Kristo anayetenda. Tunamwamini Yesu anayejibu. Tunamwamini Mungu anayefanya. Sema Mungu wangu amenifanyia. Sema Mungu wangu amenifanyia. Sema Mungu wangu amenifanyia. Na akufanyie vile unavyokiri. Sema amenifanyia. Sema amenifanyia. Sema amenitendea. Yesu akutendee. As you seek him, akutendee katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona ya kwamba Elijah alipotuma mtumishi wake, there was nothing until the complete number of prayer ambaye aliomba mara 7. Kuna miaka 6 umeomba, kuna miaka 3 umeomba, lakini kuna sauti inasema kwamba utashinda, lakini hujaona huo ushindi bado ukimanifest. Mungu anangojea mara 7. Kuna watu ambao tumekuwa hapa tukitafuta uso wa Bwana. Mungu anasema ya kwamba the time has come for what he has promised you to be manifested in your life. Kuna mambo ambayo Mungu anaenda kudhihirisha. Sema Mungu wangu anaenda kudhihirisha. Sema Mungu wangu anaenda kudhihirika. Sema Mungu wangu anaenda kudhihirisha. Ahadi ya Bwana zivunjike milele. Yeye anakaa milele. Yesu akaa milele. Yesu akaa milele. Yesu akaa milele. Yesu sio jini. Yesu si mwanadamu aseme uongo. Yesu anakaa milele. Yeye anakaa milele. Even if things have delayed, do not faint. Endelea kumtafuta Bwana. Hata kama ile uponyaji umekuwa ukitarajia, unajua Mungu anaenda kuponya hiyo homa, Mungu anaenda kuponya hiyo allergy, Mungu anaenda kuponya hiyo pressure, Mungu anaenda kuponya hiyo kansa, Mungu anaenda kuponya hiyo hernia. Kwa sababu gani? Yeye anaponya magonjwa yote. Tunaposoma kwa neno linasema ya kwamba alijitwika umaskini wetu tuwe matajiri. Ninakuitia hiyo utajiri wa Yesu, ninakuitia hiyo utajiri wa Yesu. Alipigwa akateswa ili wewe upone, ili wewe upone, ili wewe upone. Pokea uponyaji hata kama imedelay, pokea uponyaji hata kama imedelay, pokea uponyaji hata kama imedelay, pokea uponyaji hata kama umechelewa, pokea uponyaji, pokea huyo mwanaume, pokea huyo mke katika. Kuna mambo yamedelay and it does not mean God has denied you. Martha anaenda kuita Yesu, namwambia rafiki yako ndugu ambaye ni ndugu yangu yuko katika hatari ya kufa. Na Yesu akajifanya hajui, ajifanya hajui. Akamwambia, Bwana, kama umekataa nataka nisahau, acha mimi niende. Akaenda. Biblia inasema kwamba Yesu aliendelea kukaa huko siku nyingine, ili ya kwamba huyu jamaa afe wamzike amalize 4 days, ndio Wayahudi waamini Yesu anatenda. So Jesus denied, si kwa sababu yake mwenyewe, kwa sababu ya utukufu wa Mungu kuonekana. Kuna mambo ambayo yamedelay in your life. Kuna vitu you have been searching, kuna vitu you have been looking for, kuna vitu you have been praying for, lakini in the spiritual tayari vimekuja, lakini in the physical havijathibitika. Nimetumwa na Yesu kukuambia kwamba endelea kumtafuta, maana inaenda kudhihirika. Endelea kumtafuta, maana inaenda kudhihirika. Endelea kumtafuta, maana inaenda kudhihirika. Haleluya! Sema inaenda kudhihirika katika jina la kitu Ambacho kinasumbua watu ni spirit ambayo inaitwa guilt. Ulifanya kitu zamani ukatubu, and the devil keeps on reminding you, wewe hautaweza, wewe uliona hiyo maneno, wewe uliua mtu, wewe huwezi kusamehewa na Yesu. We are telling the devil ya kwamba your voice is useless. There is only one voice that normally comes from Calvary. Inasema ya kwamba yote imekwisha, yote imekwisha, yote imekwisha. Mwambie na sauti, Satan, yote Calvary imekwisha, na iwe hiyo kwako. Bwana Yesu asifiwe. Even if things have delayed, it means you have been seeking God. There is a fight you have been fighting. Continue believing and knowing ya kwamba my fight is not in vain. Because the one who fought at Calvary, victor. So I'm a victor. And then Paul says in Romans, we are more than conquerors. So those who are in Christ, as we said, God, in Christ, we are more than winners. Hata kama nimechelewa, mimi ni zaidi ya washindi. Sema hivi, hata kama nimechelewa, mimi ni zaidi ya washindi. Hata kama nimechelewa, mimi ni zaidi ya mshindi. Na iwe hivyo kwako, iwe hivyo kwako kwa imani, iwe hivyo. Na Mungu amanifest katika jina la Yesu. Sema Satan, Satan, hata kama nimechelewa, mimi ni zaidi ya washindi. Mimi ni zaidi ya washindi. Mimi ni zaidi ya washindi. Katika jina la Significant things can arise from a seemingly small, small things. Vitu vinaonekana vidogo vidogo tu, mwanzo wa vitu vidogo vidogo, mwanzo wa maneno madogo madogo, lakini hapo ndio Mungu anaenda kuleta vitu vikubwa.
Ikawa mara ya saba akasema, tazama, wingu linatoka katika bahari, nalo ni ndogo kama mkono wa mtu. Akanena, enenda umwambie Ahabu, tandika ushuke, mvua isikuzuie. Bwana bariki neno.
Aliona wingu kama mfano wa mkono wa mtu. But to me, I normally see that hand as the hand of Christ in a cloud. Amen? Amen. Okay, listen to this. We didn't have any clouds in the air, in the sky. It is very hot, hotter than this. Everywhere ni vumbi. Na Elisha wako na watu wote wa Israeli wako wanaishi. Because of the idols or because of the idol worship ya Jezebel, Mungu amewacha drought. Mkono wa Bwana haiko pamoja nao. Elijah anaomba Mungu wa mbinguni ambaye still anawasustain, anaendelea kuwa sustain in the drought, analeta mkono wake, mkono wake wenye nguvu ndio uliotuletea ukombozi. Mkono wa Bwana ikatoka katika bahari. Kwa nini ya upande wa bahari? Because of water. He's been praying for water. So mkono wa Bwana ikatokea katika bahari, upande wa bahari, so that they can see it and they believe God is going to bring rain. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu akaleta mkono wake katika wingu. Anasema wewe ukiniona hivi macho unakufa. So akakuja katika wingu, kamkono ka Mungu kakaonekana, kamemulika. Mkono wa Bwana ikumulikie. Mkono wa Bwana ikumulikie. Wanasema hautapona, uende upone. Wanasema upate kazi, uende upate. Mkono wa Bwana inapokuwa pamoja nawe, hakuna kitu ambacho kitakushinda. Mkono wa Bwana wa kuume, mkono wenye vita, ukupiganie ndani ya maneno ya watu, ukupiganie ndani ya laana, uvunje hizo laana. Mkono wa Bwana ivunje hizo laana. Mkono wa Bwana ikuponye. Mkono wa Bwana ikutendee. Mkono wa Bwana ikuwezeshe. Sema amina. Sema amen. Sema amina. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Haleluya. Mkono wa Bwana inaweza. Mkono wa Bwana ndio In drought. We've been in this season. But now because of the seeking of God, because of our repentance, the hand of the Lord has come. Mkono wa Bwana inapokuja, yale ambayo nikupangia yatatendeka. Hata kama unasema hutafaulu, mwambie mpendwa, nimefaulu. Mwambie mpendwa, nimefaulu. Wanasema hautaolewa, mwambie mume wangu ndio huyo. Wanasema hautazaa, mwambie nina mtoto tayari. Wanasema hautajenga, mwambie nimejenga tayari. Wanasema hutapata kazi, mwambie nimepata tayari. Mwambie Bwana ametenda, Bwana ametenda. Yesu akutendee, Yesu akutendee. Kutana na mkono wake, kutana na mkono yake, kutana na mkono yake, kutana na mkono wa Bwana, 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 kutana na mkono wa Yesu, kutana na mkono wa Bwana, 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 kutana na mkono wa Bwana. Katika kuna watu wamekuita tasa, waambie tasa, from today stop. Have been seeking God. Nimeona mkono wake, nimeona mkono wake, nimeona mkono wa Bwana. Nataka niulize ndani mwako, mkono wa Bwana unaweza, mkono wa Bwana unafanya, mkono wa Bwana unaokoa, mkono wa Bwana ukuinue, ukuinue. Nimeuona mimi mkono wa Bwana. Oh, nimeuona mimi mkono wa Bwana. Tumeona mkono wa Bwana, tumeona mkono wa Bwana uliotuletea ukombozi. Kwa yeye mwenyewe akatuletea ukombozi katika Kristo Yesu akatuletea ukombozi. Bwana akupigania mpendwa, hiyo vita viko kwa ploti, uende ushinde. Hiyo kesi unayo, uende ushinde. Hiyo vita unapitia ndani, uende ushinde. Haleluya, haleluya. Sema napokea mvua yangu, sema napokea mvua yangu, sema napokea mvua yangu. Pokea mvua yako, pokea mvua ya gari, pokea mvua yako, pokea msamaha, pokea mvua ya kusamehewa, pokea mkono wa Bwana katika. When you see small things, it means God is bigger than those small things. God is bigger than those small things. Anakuonyesha tu kitu, alafu kupitia kwa hiyo kitu ndogo uone mambo ya ajabu. Kupitia kwa mkono wa Bwana from the sea, Mungu anaenda kutenda mema. Sema I'm becoming new. Sema leo I'm becoming new. I'm becoming new in the kingdom of God. I'm being renewed day and the night. Pokea utukufu wa Bwana. Ongozwa na Yesu. Tawaliwa na Yesu. Tendewa na Yesu. Yeye ni muweza wa. Yeye ni muweza wa. Yesu anaweza. Mwambie Shetani, umenidanganya ya kutosha. Hapa ninaye Yesu. Hapa ninaye Yesu. Oh Yesu. Ai Baba. Yehova. Mwokozi. Shuka ndani ya watu wako. Baba, shuka ndani ya hawa watu. Baba, shuka ndani ya hawa watu. Dhihirika leo. Dhihirika kuna Mungu. Dhihirika kuna Mungu. Haleluya. Haleluya. You have a small plot. Ni mwanzo tu. Umejenga nyumba, ukaweka mabati msafi, pande moja ukamalizia makuku. Kwa jina la Yesu natangaza hiyo makuku itoke na baridi mbio. Baridi itoke mbio. Yesu anaweza. Yale mwanadamu hawezi. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Akuwezee leo. Akuwezee leo. Akuwezee leo. Katika tunaabudu Mungu ambaye ni Bwana wa mabwana. Tunaabudu Mungu ambaye ni Bwana wa majeshi. Tunaabudu Mungu ambaye anaweza. Mlizaliwa wana 10, wengine 7, wengine 10, wengine wawili, wengine mmoja. Lakini hao wengine wameungana.
Wanakupiganga vita tu. Leo tunasema wewe ni kadogo, lakini mkono wa Bwana ikiwa nawe utashinda wengine wote katika jina. Utawashinda kwa hapa. Sema nitawashinda kwa hapa. Sema nitawashinda kwa hapa katika jina. Utawashinda kwa hapa. Utawashinda kwa hapa. In worship utawashinda wale wanaokupinga wote. Elijah mmoja alishinda 450 false prophets kwa sababu Mungu alikuwa naye. Mungu awe nawe, uwashinde wengine, uwashinde wengine, uwashinde wengine katika jina. Because the stopper of the unstoppable is here now. Yeye ndiye anaponya, yeye ndiye anainua. Nimekupa moyo, I'm encouraging you ya kwamba Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu ana. Mungu anapojibu maombi, yeye hufanya haraka sana. Hakuna kitu Mungu hajibu haraka. Kila kitu Biblia inasema kwamba hata kabla hamjaomba nilijua na nikawajibu. So anything you pray, hakuna maombi hata kama uliomba vibaya, the Holy Spirit knows how to pray for you. Mungu alikujibu kitambo sana. The only thing that delays is manifestation. Kudhihirika kwa macho ndiyo ina delay, lakini Mungu alijibu kitambo. Martha anaenda kwa Yesu, anamwambia ni mgonjwa. Yesu akamwambia wanafunzi, tunaenda na mtaona ukuu wa Bwana. Sasa jibu tayari, lakini hajafika hapo adhihirishe. So manifestation will always delay, but answering God does very quickly. Someni mstari, someni mstari, someni mstari 45. Mbio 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 mbio.
Mstari wa 45, nasoma kwa uwezo wa Bwana.
Yes,
Ikawa muda si muda, mbingu zikawa nyeusi kama kwa maana wingu na upepo, ikanyesha mvua nyingi.
yes,
Ahabu akapanda garini akaenda zake Yezreeli.
tosha. Muda si muda, thank you. Muda si muda, punde si punde. It just happened like a twinkling of eye. Kufumba na kufumbua kwa jicho. Elisha akasema kwamba anamaliza hivi kila nchi yote, dunia yote, all the sky it was dark. Why? The sky has ripened. Rains zipatikane. Bwana Yesu asifiwe. The sky is ripe. So kila mtu ni kujitetea. Kuna vitu ambavyo umeombea, manifestation bado. Mungu tayari amejibu mara moja pa, na alipojibu manifestation inaonekana pa, hata kama ilidelay, lakini imeonekana, imeonekana. Na itaonekanaje? Elisha alipofungua macho yake akakuta everything has changed all over a sudden, kama kufumba na kufumbua kwa jicho. Kuna mambo ambayo umeombea miaka yote na haujaona ikimanifest, lakini Mungu alikujibu immediately. God is already answered you so quickly. Ni wewe tu kujiposition kupokea what the Lord has already given you. Kama ni uponyaji, alisema utapona, maana nilipigwa nikateswa msalabani. Tayari Mungu amejibu. Ni wewe kuposition kwa imani, ni wewe kujiposition katika nafasi, jinsi unaenda kutumia na kuspend what the Lord is going to give you. Why? Kwa sababu Elisha wakati ambapo alimaliza kuomba akaangalia juu, kila kitu kimebadilika. Yesu akiwa katika chombo ndani ya bahari, baridi ilikuja na vitu vikaanza kusonga, chombo kikapigwa, and Jesus came akasema, you are going to move peacefully, baridi stop. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Some mstari 46, malizia hapo. Dakika mbili malizia hapo.
Mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Eliya,
Mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Elijah.
akajikaza viuno, akapiga mbio,
Alijikaza viuno.
akapiga mbio,
Yaani he worked so hard. Akombolewa na baraka ambazo zinakuja za mvua.
akapiga mbio mbele ya Ahabu mpaka kuingia Yezreeli.
Alimshinda mpaka Ahabu.
Bwana bariki.
Amen. Mkono wa Bwana inapokuwa juu yako tunaona kwamba true power comes from above. So mkono wa Bwana ilikuwa juu ya Elijah. Biblia inasema kwamba Elijah alipiga mbio, akajikaza viuno, akachukua nguo yake kwa King James. King James anasemaje? Ni 46, nimalizia. 46.
And the Bible says, I read in Jesus' name. And the hand of the Lord was on Elijah,
The hand of the Lord was upon Elijah.
and he girded up his loins
He gathered up his sword of the mountain.
and ran before Ahab to the entrance of Jezreel.
Good. Bwana Yesu asifiwe. Alichukua kile kitu kingemfanya asikimbie vizuri. Labda maybe ni kanzu ama kitambaa, sijui vile alikuwa amefunga, lakini so akaona mimi ninapokimbia hii itanifanya ni stumble. This one is going to make me fall. This one is going to cause me not to get good results. So what am I going to do? Ninaenda kukitoa, ninaenda kukitoa, alafu nikifunge sawa sawa so that I can prepare. Anasema prepare. Prepare yourself. Prepare yourself. Something is coming. Your healing is coming. Your healing is coming. Healing is coming. Uponyaji waja. Jiandae. Salimia mwenzako, mwambie jiandae. Mwambie jiandae. Mwambie jiandae. Mwambie ondoa kizingiti. Mwambie ondoa kizingiti. Kinafanya uombe vizuri. Kinafanya usikie maombi ya Bwana. Mwambie ukisikia kinafanya usikie majibu. Mwambie ondoa. Mwambie ondoa. Mwambie ondoa. Mwambie prepare. The Bible says, baada ya kujiandaa vile wewe umejiandaa, alikimbia kushinda anybody else. Hata wafalme wenye pesa, wenye nguvu, aliwashinda. Sema Bwana Yesu, ushindi ni wangu kwa sababu yako. Mwambie Bwana Yesu, ulikimbia mbio za ajabu pale Golgotha, ukasema imekwisha. Siku ya tatu, Jumapili asubuhi, mauti haikukumeza tena. Kaburi lako ulikuwa umewekwa ndani, lilikutema nje. Sema ninyi magonjwa ambao mnasema lazima nife, ninawaamrisha leo mniteme kwa jina la Yesu, mniteme kwa jina la Yesu, mniteme kwa jina la Yesu, mnikane katika jina la Yesu. Sema laana za ukoo zilizonitatiza zimefunga hii mikono, zimefunga hii mifuko yangu, zimefunga kazi yangu, zimefunga mwili wangu, zimefunga ndoa yangu, zimefunga masomo ya watoto wangu. Leo katika jina la Yesu, mniteme, siko ndani tena kwa jina la Yesu wa Nazareti. Mjikane, kwa sababu mimi ndani ya Yesu niko kwa mbio, niko kwa mbio, niko kwa mbio, niko kwa mbio, niko kwa mbio ndani ya Yesu. Nakimbilia baraka yangu, nakimbilia uponyaji wangu. Ambia jirani yako, wewe jirani, hautakimbia kwa niaba yangu, nitakimbia mwenyewe.